Kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Naomba turudie, kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Tusali sala ya Baba yetu. Baba yetu uliye mbinguni, Kwa hiyo katika sala ya Baba yetu kuna maombi saba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa hiyo sharti la kusamehewa ni kusamehe. Sharti la kusamehewa ni kusamehe. Na unaposamehe unatakasa kumbukumbu. Ni kama Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani alisema, Baba uwasamehe, na akajaribu kutakasa kumbukumbu, hawajui wanalolitenda. Anatafuta sababu, hawajui wanalolitenda. Kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Mwambie jirani yako, kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Yesu alitakasa kumbukumbu kwa kutafuta sababu. Mtoto mmoja alipoenda kwa mjomba wake, walimpikia inzi, akakasirika, wakaona amenuna, akasema nikienda nyumbani nitawashtaki kwamba mnipikia inzi. Wakasema ngoja tumtendee tendo zuri asahau. Wakampikia wali, wakampikia wali. Wakamuuliza, ukienda nyumbani utasemaje? Sema nitasema walinipikia inzi, baadaye wakanipikia wali. Akasema kumbe hajasahau. Sema tununulie viatu, akanunua viatu. Sema weka viatu, unaona unavyopendeza, ngoja tuchukue hata picha, unapendeza sana. Ukienda nyumbani utasemaje? Sema nikienda nyumbani nitawaambia walinipikia inzi, baadaye wakanipikia wali, baadaye wakanipatia viatu. Sasa mbona hajasahau Mungu wangu? Tununulie shati na suruali. Akanunua shati na suruali. Sema umependeza, weka na viatu vyako, umependeza. Ukienda nyumbani utasemaje? Akasema walinipokea, wakanipikia inzi, wakanipikia wali, wakanunulia viatu, wakanunulia suruali na shati. Alikuwa hajatakasa kumbukumbu. Kusamehe ni kutakasa. Usitwike akili mzigo mkubwa wa mambo yaliyopita. Yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo na yajayo. Kwa hiyo kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Mwambie jirani yako kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Mwambie tena kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Kusamehe ili utakase kumbukumbu lazima uwe na mtazamo chanya. Papa Francis ameandika maneno haya, nawasomea. Usililie ulichokipoteza, pigania ulicho nacho. Usililie kilichokufa, pigania kinachozaliwa. Usimlilie yule aliyekuacha, mpiganie yule aliyeko na wewe. Usiwalilie wale wanaokuchukia, wapiganie wale wanaokupenda. Usililie jana yako, pigania juhudi zako za sasa. Usilie mateso yako, pigania furaha yako. Usililie wanaokuchukia, wapiganie wanaokupenda. Usiwalilie waliokuacha, au si wako, wapiganie wanaokupenda. Kuwa na mtazamo chanya katika maisha. Siku hizi kule Bukoba tunapata senene, tunawatega kwa kuweka taa zenye nguvu, lakini taa zinavuta senene, zinavuta na wadudu waharibifu. Katika maisha uking'aa, ukiwaka, ukameremeta, unavuta marafiki, unavuta na maadui, unavuta senene na wadudu waharibifu. Hivyo hivyo ukitenda jambo zuri, upendwi, utachukiwa, utachukiwa, utachukiwa. Mi kuna watu hata wanaoona mahubiri yako kwenye YouTube Ni chuki, wanavimba. Sijachukua chao, simple, wameona mahubiri tu. Hii dunia ina mambo, hii dunia ina mambo. Kwa hiyo wewe wapiganie walio ulionao, wapiganie wanaokupenda, achana na wao wanaokuchukia, achana nao, achana nao, tena kimbia, nenda mbali nao. Tuko wote. Kuna watu wengi wanaokupenda, au wakumbatie au wapiganie. Kuwa na mtazamo chanya, kutakasa kumbukumbu, kutakasa kumbukumbu. Pengine katika kutakasa kumbukumbu